Bwana, it's your boy Popat Kenya.
Mimi naitwa Badi Vibes, CEO wa Over, CEO wa Overdrip.
Bad Vibes. Okay, mshikaji wetu anaitwa Bad Vibes, yani CEO wa Overdrip. Yani ukisikia Overdrip unafikiria kuhusu Bad yani. Yani yeye ndiye anashughulika kabisa na masuala yote hapa, si ndio?
Ndiyo kabisa, unyama ni mwingi, unyama kama kawaida.
Au sio nyama mwingi. E bwana, mimi nimefurahi sana kuingia Overdrip hapa, naona vitu sio vichache hapa.
Nyama kama kawaida kaka.
Au sio?
Kabisa.
Au bana fresh. Sasa Badi, mimi nilikuwa nataka nikuulize tu mambo mawili matatu, sijui kama utakuwa uko at a position ya kwamba utatujibu kulingana na maswali yetu tukuuliza yani.
Kama maswali yenu atalingana na muda na muda yangu itakuwa vizuri.
Kwa hiyo kumaanisha kuna maswali mengine tunaweza tukauliza, lakini kama yako kwenye mood yako
Inategemea na maswali yenye utauliza, lazima atakujibu.
au swaze. Sisi hatujakuja hapa kwa ugomvi, pengine labda sisi tumekuja hapa tu kusanua washikaji kwamba Overdrip ndo maskani fresh, yani ya kwamba watembelee na wachukue outfits zenye zinaeleweka yani, au sio?
Kama kawaida.
Okay, fresh. Sasa Mr. Badi, mimi nataka tu nikuulize, ni mwaka unaanza huu 2025, si ndio? Pengine umejipanga vipi kuhusiana na biashara yako? Maana mtu akianzisha biashara sio kwamba biashara inabaki pale pale. Anapanga kwamba oh, mwaka huu nataka niwekeze, nataka nipandishe ninio biashara yangu namna hii. Unatuambiaje kuhusu hilo?
Kuhusu biashara yangu, kuna venye mimi mwenyewe nimejipanga, sema tu hakuna venye unaweza ambia watu isipokuwa kama ni kubadilika, kubadilika kuwepo na kutakuwa, wataona wenyewe, hakuna venye naweza waambia kwamba nishawapangia nini na nini.
Waone.
Mimi mwenyewe ndo najua kuwa biashara yangu inastahili kwa level gani.
Okay, Mr. Badi, mimi nimekuelewa. Kwa hiyo inamaanisha wewe si muongeaji sana, wewe unafanya tu kwa vitendo yani. Yaani nakuelewa kinyama yani mshikaji. Okay, sawa sawa, hilo limeeleweka. Kitu chingine ni kwamba unajua hii ni hash 003 Kilifi County. Biashara inaendaje yani Kilifi County? Pengine unadhani kwamba duka lako lingelikuwa liko sehemu nyingine, pengine lingeenda namna nyingine ama unaonaje yani?
Katika tuseme katika mimi mwenyewe niseme yani niko na jina tayari, so kuna watu wenye wanajua kabisa mimi hakuna venye naweza mwacha Badi Vibes, lazima nikawa support.
Au sio? Kwa hiyo biashara nzuri yani haifichiki yani.
Haifichiki, ni popote tu, bora mali yako itakuwa ni nzuri, we mbona popote fresh kabisa kaka.
Au sio? Okay, fresh. Swali lingine Mr. Badi ni kwamba tunaona duka liko vizuri kabisa, condition iko fresh, mambo na viatu nini nini fresh kabisa. Pengine hapa ni kiatu gani chenye yani unajua kabisa hiki kiatu hiki ndio kinatoka kwa bei ghali ambayo yani hata kwa mfano aje mtu mwenyewe unamwamini utamwambia wewe cheki, chukua hiki kiatu utakuwa umeweza. Yani hiki kiatu hiki kinalingana na hadhi yako. Yani kile kiatu chenye unajua hiki basi kiko juu kabisa.
Viatu vipo vingi, hata kama hataona anaweza muonyesha picha na nikamletea kiatu chenye anataka, labda anataka ama amesema tu nivalishe kuanzia fuli mpaka juu, kuanzia chini mpaka juu, mimi nitamvalisha, nitamuonyesha chenye kinastahili avae kulingana.
Okay, Mr. Badi. Kwa hiyo ni kumaanisha kwamba hata kama kitu hakiko hapa lakini uko na store yani kwenye uweza sema kwamba hivi venye unaviona kama hakuna chenye unataka, niko na store mimi nitakuonyesha vingine na utapenda tu.
Sisto.
Badi mimi nimekuelewa hivyo bana. Naona ni store.
Sisto, bali tu naweza mwagizia viatu kutoka nje.
kutoka Bongo na vikakuja.
Oh. Au sio? Sawa, umeniwahi kidogo maana ilikuwa next question ilikuwa ni kwamba vipi mzigo unatoa wapi? Maana unajua kuna watu wengine wanatuletea mali zingine, bidhaa zingine zenye hata hatujui zinatoka wapi, lakini kuna sehemu hizo unajua ukichukua mzigo full kama hapa mtu haizi akatabiri kabisa mzigo umetoka wapi. Maana naona vitu ni zile quality yani. Unaweza ukatusanua kidogo mzigo unatoa wapi Badi?
Mzigo wangu kabisa mimi natoa Tanzania.
Au sio?
Natumana, sometimes huwa naendaga tu mwenyewe.
Au sio?
Ndio.
Oh, fresh. Naona mzigo wenyewe umetulia. Okay, sasa unajua iko hivi Mr. Badi, hauwezi ukawa unauza chakula afu ukawa mwenyewe una njaa, si ndio hivyo? Na hata mimi mwenyewe tayari nikicheki hivi Mr. Badi venye ametokelezea, yeye mwenyewe ni kwamba huyu mtu anamiliki botiki, si ndio? Hebu kidogo kama tunaweza tukapata drip check kidogo yako tuone ni kitu gani umejivika hapo. Au sio? Anaitwa Badi. Au sio? Anaitwa Badi. Bwana, tuende na drip check sasa mshikaji wangu. Naona umetisha kinyama, yani mnyamwezi umetisha. O bana, tuanze na chini bana. Kiatu kinaenda shilingi ngapi hicho kiatu? Cameraman, onyeshe kiatu bana.
Hicho kiatu kinaenda na 4,500.
Du, 4500. Sawa, tuweke kwa calculator hiyo mshikaji wangu. 4500. Si ndio?
Ndio.
Twende kwa toja sasa. Inaenda shilingi ngapi?
Yote ni 2,500.
2000 2500.
500.
Twende kwa t-shirt sasa, maana naona moto umewaka kifuani hapo. T-shirt yani zamani, yani t-shirt imetulia mahali pake. Hey, inaenda kwa shilingi ngapi t-shirt hiyo?
T-shirt sio bei sana. Hii t-shirt ni 1,500.
Eti sio bei kubwa sana, ni 1000.
500.
Bwana umetisha kinyama. Twende kwa kofia hiyo.
Asante kaka.
Naona ni Dior original hiyo.
Hii ni Marvin, ni 1,000 tu na 500.
1500.
Ndio.
Naona machoni pia napo kuna miwani nyingine kali hivi kinyamwezi. Inatoka shilingi ngapi?
Hii miwani ni 2,000, ni 2,000 ya.
2000.
Ndio.
Hapo umeniua bro. Naona mikono nao haijaachwa nyuma. Yaani jamaa amekupigia kitu mkono, yani wewe kama unataka labda uende na mkono mzima, maana vitu yani zile zile kali yani. Hizo nazo zinatoka botiki hapa ama
Hizi zote ni Rolex hizi. Kuna mshikaji wangu hizi aliniuzia.
au sio?
Hii ni 3,000.
3000.
Hii ni 3,000. Hii na hichi kidanga chake ni 2,000.
2000.
Ya.
Bro umetisha unyama mwingi unyama. Perfect bro. Sasa cheki. Mimi bro nishukuru sana kwa kupiga story moja na wewe. I think mashabiki zangu watakubali sana na hata mashabiki zangu watapenda uang'arishe, au sio? Sasa mimi mashabiki zangu wakija hapa, wewe wafanyie unyama, au sio? Najua huwezi ukawachemshia, najua unyama mwingi hapa.
Kabisa kaka.
Au fresh bro, acha basi mimi nikuache, lakini ukitaka kupata hizi video utaingia pale YouTube, usearch Extra Online Media. Na mimi ni mshikaji wako Popat Kenya, Popat Poplin, Popat Popson. Kutoka hivyo juu Konjora huko hash 003 Kilifi County, au sio?
Kama kawa.
Fresh bro, mimi nashukuru kupiga story na wewe bana.
Pia mimi nashukuru, kunasema karibuni sana. Karibuni sana, hapa ndo Overdrip.
Au sio overdrip?
Yeah, Overdrip.
Sawa, mimi nimekaribia na natumai watu wengi sana watakaribia, maana unyama wenye uko hapa ni mwingi bro.
Asante kaka.
Fresh bradi.
There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.